Bwana, Ligi Kuu Tanzania Bara linazidi kuchanja mbuga kwelikweli. Hivi leo ukiwa mchezo wa Young Africa dhidi ya Kengold. Mchezo huo ulichezeka katika dimba la KMC Complex pale jijini Dar es Salaam. Yanga Africans ameibuka mshindi wa bao 6-1 ikiwa ni mfululizo wa mechi sita zote alizochezea katika dimba la KMC Complex akishinda matokeo mazuri. Bao la kwanza likifungwa ndani ya dakika ya pili ya mchezo ikiwa ni Prince Mpumelelo Dube akipokea asisti kali kutoka kwa Aziz Ki Burkina Faso anayeandikia Yanga Africans bao la kwanza. Bwana, bao la pili limefungwa ndani ya dakika 6 ya mchezo ikiwa ni Clement Francis Mzize akipokea asisti kali tena kutoka kwa Aziz Ki Burkina Faso. Bwana, bao la tatu limefungwa ndani ya dakika 35 ya mchezo ikiwa ni Pacome Zouzoua akipokea asisti kali kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube akidribble na kumchambua Castro Mwangama golikipa wa Kengold na kutupia mpira nyavuni na kuiandikia Young Africans bao la tatu. Bao la nne likifungwa na Clement Francis Mzize akikandamiza mpira nyavuni, mpira ambao ulikuwa unaambaambaa papatu papatu na kuweka kambani na kuiandikia Young Africans bao la nne. Bwana, bao la tano limefungwa na Prince Mpumelelo Dube akipokea assist kali kutoka kwa Shadrack Boka nam akipiga bonge la free header na kuiandikia Young Africans bao la tano. Bao la sita na la mwisho kwa mchezo huo kwa Young Africans limefungwa na Duke Abuya akipokea asisti kali kutoka kwa Kennedy Musonda Mzambia huyu. Bwana, kwa Kengold aliyetupia bao hilo ni Selemani Bwenzi akipiga bonge la free kick likimshinda Djigui Diarra na kuingia kambani. Mwana langu jina Geoffrey Mwaina Jeysoccer, nikutakia wakati mwema. Bye bye.